Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala, nipo umbali wa kilomita 281 kutoka Dar es Salaam. Hiki ni kipande cha pili cha ujenzi kinachoanzia Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Na hapa nilipo mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, kuna kazi mbalimbali zinaendelea, na kazi zilizopo hapa kama ambavyo unaona kwa mbali kabisa kuna kazi za ujengaji wa mitaro, lakini pia umwagaji wa zege kwenye ile mitaro. Lakini hili eneo ni maalum kabisa kwa cutting section, eneo ambalo wanakata milima mtazamaji, ili kuweza kupunguza ile miinuko. Lakini pia kazi nyingine ni uondoaji wa udongo usiofaa, wanaita black cotton soil, na kama ambavyo unaona wanauchota pale, wanauondoa na kwenda kumwaga pembeni, na kisha unakuja udongo unaofaa ambao uko hapa, ambao umeshiba, una nyama nyingi, una material mazito ambayo yanafaa kusaidia katika ujenzi wa tuta la reli. Sasa mtazamaji, ni kufahamisha kwamba taarifa yetu ya habari inaanzia hapa ambapo TRC Reli TV imezungumza na mhandisi Chazi Mvungi ambaye yeye huyu ni kaimu mhandisi mkazi kutoka kampuni ya Koreli JV, ambao hawa kazi yao kubwa ni washauri waelekezi wa mradi huu. Hebu tumsikilize usanifu uliotumika katika eneo hili ni upi, anatuelezea.
Eneo hili ni moja ya sehemu ambazo zina kati kubwa sana kwenye huu mradi. Kwa hiyo kwenye usanifu tumezingatia kwamba lazima slope ziwe stable ili baadaye mawe yasiweze kuporomoka wakati wa kuoperate reli. Kwa hiyo utaona upande wa juu wakati tunakata tunazingatia pia kujenga mifereji ili kama kuna mvua yoyote maji yaweze kutoka haraka yasiingie kwenye sehemu ambazo zimekatwa. Na unavyoona kutakuwa na benchi kadhaa juu pale, unaona kwa tumekata, alafu kwa na sehemu iko tena flat, alafu tutakata kwa flat mpaka tufike chini ili tuweze kustabilize hizo slope iweze kuwa stable kwa ajili ya ujenzi.
Mtazamaji, Reli TV haikuishia hapo, imezungumza na meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli kipande cha Morogoro Makutupora, mhandisi Christopher Mangwela, kutaka kujua kuna umuhimu gani kukatwa kwa mlima huu wenye urefu wa mita zaidi ya 50 kutoka usawa wa bahari kwa mtindo wa vipande.
Nia na madhumuni ya kukata katika kimo kifupi kifupi hizo sides tunazoziona, kwanza ni kumaintain stability ya hizo kuta ambazo tumeshakata, lakini pia kutunza mandhari ya eneo, kwa maana ya kwamba hata yanaleta mvuto, ukiwa unaangalia kidogo inaleta hali fulani nzuri. Lakini kazi kubwa zaidi tunasema erosion control, kwa maana ya kwamba sasa yale maji yatakapokuwa yanatiririka yasiwe na runoff kubwa kiasi kwamba yakamegua ile ardhi na kuleta mmomonyoko.
Arafati Amili ni msimamizi wa kazi hii ya cutting section, yaani ukataji wa milima na hata kujaza sehemu zenye mabonde. Yeye anatuambia muda walioanza kazi hapa, umbali wa kilomita 281 na matarajio ya kumaliza kazi hiyo.
Hii section cutting tumeanza toka tarehe 12 mwezi wa 4, ambao tunategemea kazi yetu hii kwa sababu tuna mradi wa cutting kwa kipande ambacho tumekianza kama kilomita 30 zikiwemo na fill section. Kwa hiyo tunaendelea na upanuzi kama unavyouona hapa. Hapo mbele ndo mashine zetu zinaendelea kufanya cutting section, na hatuna muda mchache kama nilivyosema toka tuanze, lakini kazi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaonekana na inaelekea Watanzania kuona nini tunakifanya.
Mtazamaji, moja kati ya jambo la kuvutia hapa ni uwepo wa kijana huyu Jafari Matias Mlelwa mwenye umri wa miaka 20 ambaye amekutwa na Reli TV akiendesha mtambo huu unaokata udongo na kupakia kwenye magari haya makubwa. Kijana huyu mzaliwa wa Iringa anasema Rais Magufuli amewatendea haki hasa vijana kwa kuleta mradi huu mkubwa wa kihistoria kwenye nchi yetu.
Mimi hapa ni mkazi wa Iringa, Kihesa. Mashine nimejifunza kama nilikuwa na miaka 17, nilipomaliza darasa 7 ndio nikajifunza mashine mdogo mdogo hivyo hivyo, nikazoea, nikawa na uzoefu nayo na uzoefu nayo mkubwa sana. Nilikuwa nampongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutufanya vijana tusiwe wezi, tuipende kazi, unajituma na kazi. Kuna vijana wengi kama mimi wanafanya kazi tofauti tofauti. Hii namshukuru Mungu na namshukuru pia Rais Magufuli kwa kuifanya Tanzania iwe bora zaidi. Naipenda Tanzania na nampenda Magufuli.
Vijana wanaoshiriki kazi ya ujenzi wa reli, hasa ujengwaji wa mitaro, wakapata nafasi ya kuzungumzia kazi hii inavyokwenda.
Na kinachoendelea hapa sasa hivi ni wanafanya setup ya profile kwa ajili ya maandalizi ya kumwaga zege. Na katika eneo hili tuna aina mbili za hizi drainage. Kuna moja ambayo tunaita ni type 1 ambayo tumeshajenga iko pale juu imekamilika, na hii hapa ni type 2 inakuwa ni kubwa kidogo kwa ajili ya kuchukua maji yanayotoka kule juu, na kwa chini huku ndo kunakuwa na zile type 1 ambayo inakuwa ni ndogo kidogo. Yeah.
Aha. Na tumeona kuna mnajenga kwa mita ngapi ngapi? Kuna ubao zile mibao mmeweka kazi gani zile mbao?
Okay, hizi mbao tunaweza kusema ni profile lakini kama formwork. Na kwa nini tunaweka hivi? Tunaweka hivi kwa sababu tunamwaga zege katika tunaita base. Yaani tunamwaga sehemu moja, tunavuka nyingine, sehemu moja nyingine. Hiyo tunakuja sehemu zinazobakia tunakuja kumwaga siku inayofuata. Na hiyo ni nzuri kwenye issue ya ujenzi, tunasema kama ni kutengeneza construction joints. Endapo hata kama sehemu moja imeharibika basi ni rahisi hata kuifanyia repair.
Projekti inakwenda vizuri na mpaka tulipofikia mambo sio mabaya sana. Mradi unakwenda vizuri katika kampuni ya reli. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta katika huu mradi mkubwa wenye nafasi kubwa sana ambapo mpaka sisi wa Tanzania wenye hali ya chini tunapata nafasi katika kuweza kupata pesa kujikimu katika familia zetu. Kwa kweli pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Mungu ambariki sana. Tunazidi kupambana katika kusimamia mradi huu kwa sababu ni wa kwetu sisi wa Tanzania, unazidi kutufaisha sisi kama Watanzania wazawa. Kwa hiyo tunashukuru sana juu ya hilo.
TRC.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli oye!
Ndiyo, hapa ni kazi tu. Na kama ambavyo tumeweza kuona namna ambavyo kijana wa miaka 20 kutoka mkoani Iringa ambaye ametumia fursa ya uwepo wa mradi huu ambao umeletwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, kijana yule mwenye miaka 20 unamshuhudia pale akiendelea na kazi ya kubeba udongo ule na kuweka kwenye magari. Mtazamaji, hapa kama ambavyo tumeambiwa na mhandisi ni kwamba kuna aina mbili za udongo. Kuna udongo ambao unafaa ambao unakwenda kujaza katika maeneo ambayo yako wazi, lakini pia upo udongo usiofaa ambao tunaita black cotton soil ambao unabebwa katika magari hayo na unakwenda kutupwa upande wa pili unaita dumping area. Mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa kilomita 281, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.